Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Dully Sykes Mr Misifa, ambaye tunamfahamu kabisa kwamba huyu ni Prince Dully Sykes Brother Man, mmoja kati ya waimbaji wa Bongo Flava wa muda mrefu sana. Huyu jamaa amepata umaarufu tokea miaka ya 2006, 2004, 2005 huko kipindi hiyo, yani sisi bado tuko darasa la pili la tatu. So mpaka sasa hivi bado yuko vile vile, actually azeeki, na bado yuko kwenye mziki wa Bongo Flava kama kawaida na mishe zake zinaenda kama kawaida. Katika wale ma legend ambao huwaga watu wanasemaga kwamba wanatia huruma kwamba sasa hivi wakati wao umepita, wako na hali mbaya, basi Dully Sykes si mmoja wao, kwa sababu bado mshikaji anaendelea kupop kama kawaida kama ilivyokuwa hapo awali. So Dully bwana amekuwa akipata kolabo kiulaini kabisa kutokana na sifa ambayo amekuwa nayo, maana kila msanii ambaye sasa hivi amefanikiwa, ukimuuliza katika kipindi ambacho yeye akiwa bado underground ni msanii gani ambaye alikuwa yuko naye karibu, msanii gani ambaye alikuwa anamsupport, anamshauri na nini, atakwambia tu Dully ni brother ambaye alimpokea kwenye game. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Dully Sykes bwana amewapokea wasanii wengi sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Umeona bwana eh? Sasa kutokana na hilo limefanya kwamba hao wasanii ambao walikuwa wamewapokea kitambo hicho sasa hivi wamekuwa mastaa na hawajawahi kumtupa. Yani wamekuwa na respect kwake, na hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Dully aendelee kuwa na aendelee kuheshimiwa na ameendelea kugain respect, japokuwa anaweza asiachie nyimbo hata mwaka mzima. Umeona bwana eh? Sasa hivi karibuni Dully Sykes bwana amefanyiwa interview na katika interview ambayo amefanyiwa ameulizwa kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na kazi yake ya mziki. Dully ameulizwa sana sana kuhusiana na kwamba je, sababu asaidie labda kutoa maoni yake kuhusiana na swala la wasanii wa WCB kupata kufanya kolabo na wasanii ambao wako nje ya record label hiyo imekuwa ni ngumu. Je, sababu ni nini? Moja kwa moja Dully akaamua kuweka wazi kwamba ugumu unakuja kutokana na kwamba wale ni wafanyabiashara na sio tu kwamba labda watalegeza tu ni kufanya kazi na msanii yoyote, lazima waangalie maslahi, waangalie kama ina make sense kulingana na ratiba pamoja na mipangilio ya kampuni yao. Kwa hiyo ile ni kampuni ya biashara ya mziki na sio tu kwamba watu wako pale kwa ajili tu ya kufanya mziki for no reason out of nowhere. So Dully ameeleza sababu ambayo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini wasanii wa WCB wamekuwa hawapatikani kiurahisi kufanya kolabo na wasanii ambao wako nje ya record label hiyo. So hivyo ndivyo Dully alivyojibu, lakini yeye pia huwaga anapata kolabo pale kwa sababu anamheshimu kama brother. Lakini hii pia tumeiona hata ukiwafuatilia vizuri hawa wasanii utagundua kwamba wale wasanii wa WCB pale wengi wao wakitoka ndio wanafanyaga kolabo nyingi sana na wasanii wengine, lakini kipindi wako pale haikuwaga rahisi kwa sababu kuna mikakati, kuna mipango. Kama ni pesa basi ni pesa, kwamba kama unataka kufanya kolabo na msanii wa WCB lazima ureach vile vima ambavyo wao wanavyovitaka, ni kiasi cha fedha ambacho wanakitaka kwa ajili ya kolabo. Hakuna mambo ya kufanya kazi kishikaji shikaji kwa sababu ni wafanya biashara. So Dully Sykes ameelezea vizuri kuhusiana na hiyo issue, lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza Dully Sykes bwana, ameeleza kuhusiana na sakata la yeye kumnyima kolabo ZUCHU, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, washangae kwamba ilikuwaje Dully akakataa kufanya kazi na ZUCHU, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba ZUCHU bwana ni one of the best female artist hapa Tanzania na amekuwa amevunja rekodi nyingi. Kwanza ukianzia kwenye upande wa streams huko Boomplay, ndiye msanii pekee ambaye ana streams zaidi ya milioni 300. Umeona streams milioni 300. Ukizungumzia wasanii ambao wana streams zaidi ya milioni 300 wako wanne tu. Yani hapa namzungumzia kwamba kuna Diamond ambaye ana 400, Harmonize na Rayvanny pamoja na ZUCHU mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo hao ndo wasanii pekee wanne ambao wana streams zaidi ya milioni 300 hapa Tanzania. Lakini ukizungumzia wasanii wa kike wenye streams zaidi ya milioni 300 yuko peke yake ZUCHU. Umeona? Kwa hiyo ni record ambayo ameiweka, japokuwa ameingia kwenye game baada ya Nandy, baada ya wakina Lady Jaydee na wengine wengi ambao wameshawahi kufanya vizuri kabla yake, lakini kutokana tu na power support na kipaji ambacho yuko nacho alichokuwa nacho pale WCB imefanya avunje rekodi hiyo. Ukiachana na hilo, pia ZUCHU ameingia katika historia ya wanawake wachache Afrika, wanawake ambao wanaimba kufikisha views milioni 100 kwa nyimbo moja huko YouTube, kwa sababu ZUCHU tunafahamu kabisa kwamba na jimbo lake linaitwa Sukari lina zaidi ya views milioni 100 huko YouTube, jambo ambalo ni wanawake wachache sana wameshawahi kureach hiyo milestone, kama vile wakina Tyla kutoka South Africa, Yemi Alade kutoka Nigeria, Tiwa Savage na wengine wengine hao wachache sana.
So ZUCHU pia ameingia katika hiyo list, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, ZUCHU pekee ndio ana video ambayo ina views zaidi ya milioni 100 kwa wanawake. Ukiachana wanaume, tunajua kwamba kina Diamond, Harmonize, nani wote wanazo, mpaka Jux sasa hivi ana video yake inaitwa Enjoy ina zaidi ya views milioni 100, lakini kwa wanawake yupo ZUCHU peke yake. Sasa je, watu wanajiuliza kwamba imekuwaje Dully pamoja na advantage zote hizo ambazo ZUCHU yuko nazo ambazo zinaweza zikambenefit yeye, Dully amekataa kufanya naye kazi. Kwa hiyo mwenyewe ameeleza kwamba nilikataa kufanya kolabo na ZUCHU kwa sababu ya masharti yao pale WCB. Umeona bwana eh? Umeona bwana, ni kwamba Dully ameamua kufunguka kwamba sababu ya yeye kugoma kufanya kolabo na ZUCHU ni kwamba masharti waliokuwa nayo pale WCB kwa upande wake yeye aliona kabisa hayawezi kuyatimiza. Yaani iko hivi kwamba WCB wenyewe walikuwa wanataka, ZUCHU alikuwa anataka kufanya kazi na Dully, lakini ingekuwa tu ni kishikaji shikaji wangefanya, lakini sasa kuna mikakati, kuna masharti yao kwamba okay, sawa, msanii wetu anataka kufanya kazi na wewe, lakini sisi tunataka tukupe wewe masharti. Hicho kitu ndo Dully kikamshinda na akabwaga manyanga, akagoma kufanya kolabo na ZUCHU. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Na hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue akiwa ameandika kwamba bwana Prince Dully Sykes amefunguka juu ya ugumu aliyoupata kwenye kufanya kolabo na wasanii wa WCB, huku akiweka wazi kwamba yeye mwenyewe alikataa kolabo yake na ZUCHU kwa sababu ya masharti aliyopewa na lebo hiyo ya WCB. So hivyo ndivyo situation ilivyo, na hapa kuna wadau kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa TQ Maarifa anasema kwamba bwana, wasanii wengi sana Tanzania wanashindwa kuelewa hili, ila jamaa keshaelewa biashara ikoje. Kwa mtu hapa anaitwa Baraka Luksini anasema kwamba bwana, alitaka ZUCHU aimbe kisha ajimilikishe nyimbo yeye, yani mapato yote ya hiyo nyimbo yaende kwake, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona eh? Wadau hapa wamesanuka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, biashara okay, ni siku zote biashara lazima iwe na malengo ya hiyo biashara na kupata faida. Legendary umenyooka kabisa, watu wamewekeza pesa zao hapo wakuu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, da jamaa hazeeki. Da, kuna mtu ameandika hivyo, kuna mtu ameandika hivyo kwamba Dully hazeeki. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ni kwamba kama wamesha kukataliaga na wewe pia kolabo, kweli watakuwa hawaheshimu ma legend. Kwa mtu anasema kwamba kitonga hakuna, watu wanataka kazi ili wapate faida. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana Kaimbe Karingaringa huko na yo baba yo baba Ilala Temboni mbali kabisa, WCB haupawezi. Kuna mtu ameandika hivyo. So at the end of the day, hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, basi hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile tutakuwa tukisoma okay, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.